Kwa taarifa hiyo kuntu kabisa. Mtazamaji, afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kamukunji David Chesire, ambaye alisombwa na maji mwaka uliopita alipokuwa akiwaokoa wafanyabiashara waliokwama katika kituo cha mabasi cha Machakos Bus Station hapa jijini Nairobi, bado hajapatikana mwaka mmoja baadaye. Kwa mujibu wa wazazi wa Chesire, serikali bado haijatoa ripoti yoyote kuhusu hatma yake, huku watoto wa afisa huyo wakilazimika kuacha shule na kuendelea kuhangaika. Kulingana na sheria, inahitajika takriban miaka 7 kabla ya mtu aliyepotea kutangazwa rasmi kuwa amefariki dunia.
Na nimeshukuru nyinyi kwa hii media, kama mnaweza kumbuka watu kama sisi vile tulipata shida. Sababu ukiona mama mpaka saa hii, hata mimi bado nasikia sana ngumu sana, ngumu, maisha ngumu sana. Lakini nimeshukuru tulitafuta na nyinyi siku ile, tukatafuta ikafika mahali wakati wanajeshi wamekuja kuingia, tukajaribu, ikasemekana imekosekana kabisa. Serikali akatupea off, akasema muendeni nyumbani, lakini tunaendelea kutabu. Tumekuja nyumbani, tumejaribu kuuliza, najua hiyo unajua area Nairobi hata kuuliza mtu, unajua kama ingekuwa ni mtu mwingine hii ya kando kando, lakini huko pale ilipita ni watu wanaishi. So hata ukienda kutafuta huwezi kujua utaanzia wapi umalizie wapi.
Mwaka imekuwa mrefu na imekuwa ngumu sana sana sana. Maisha imekuwa ngumu na maisha ni kama imechukua mkondo mwingine juu. Tumeona kweli kukosekana yake na kupotea kwake imewacha pengo kubwa sana, lakini Mungu wako anatushikilia.
Tunaomba serikali waendelee bado kutusaidia. In fact, kuna hii project nasikia ya Nairobi ya cleaning of the Nairobi River inatupea hopes kwa sababu tunajua mtoni the moment ikisafishwa kuna uwezekano kama alikuwa amelala hapo anaweza patikana.
Mwanahabari wetu Lennox Sengre amezamia taarifa hiyo ya polisi aliyesombwa na maji na mwaka mmoja baadaye bado hajapatikana. Mwendo wa saa 3 kamili utakuwa unapokea taarifa hiyo kwa kina.